Nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwapongeza sana Shirika la Nyumba la Taifa ambaye ni mkandarasi wetu kwenye ujenzi wa jengo hili la Wizara ya Madini. Mabadiliko ni makubwa sana kwa siku za hivi karibuni na tunaona kazi yenye ubora mkubwa sana. Binafsi nimeridhika na namna ambavyo ujenzi huu unaendelea na hasa uzingatiwaji wa ubora kwa kiwango kikubwa sana. Nimeliangalia ni jengo zuri ambalo linaendana na matakwa na mahitaji ambayo tumekuwa nao katika Wizara ya Madini. Kwa matumani yangu ni kwamba kama mlivyosema vifaa vyote viko hapa, tumebakiza hatua chache tulikamilishe jengo hili ndani ya muda ambao tumeutamka, ndani ya muda wa miezi miwili ijayo kama ambavyo mmeitamka hapa. Najua ziko taratibu za kimanunuzi ambazo zinaendelea ndani ya serikali na vile vile swala la malipo. Niwahakikishie tu kwamba tutahakikisha kwamba tunasimamia taratibu hizo zinakamilika kwa wakati, ili sisi wizara tubaki tunawadai ninyi kukamilishwa kwa kazi, na tungependa tuanze kulitumia jengo hili mapema mwaka huu, sababu tuko nyuma ya ratiba, na hasa kwa kuwa hivi sasa wadau wetu wengi wanapata changamoto ya ofisi ya wapi watupate wote kwa pamoja. Kwa tunaamini tukihamia katika jengo hili itakuwa ni rahisi pia kutoa huduma kwa wadau wetu. Hivyo tuongeze nguvu na tuhakikishe kwamba ule muda ambao tumeusema tunaufikia ndani ya muda mchache wa miezi michache ijayo. Na hasa kubwa ambalo mmelizungumza hapa ni ile ambalo linatuhitaji sisi kama wizara tufanye kazi sehemu yetu ya kusaidia upatikanaji wa malipo kwa wakati, lakini na vile vile kusaidia kuharakisha michakato mingine ambayo ni nje ya utaratibu ambao ninyi kama mafundi haunakuwa huwahusu sana, lakini inakuwa ni la kwetu sisi. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba kwa niaba ya Wizara ya Madini tuhakikisha kwamba tunasukuma taratibu hizo ambazo mmeziainisha hapa na changamoto zilizopo ili tuweze kulimaliza jengo hili kwa wakati katika muda ambao tumeupanga kwa hivi sasa. Lakini pia niongeze jambo moja, sisi ni Wizara ya Madini na tunatamani kwamba jengo letu mtu akiwa mbali kule ajue pale ni Wizara ya Madini. Kwa hiyo umizeni kichwa, kwa tuna utambulisho wetu wa Wizara ya Madini. Mnafahamu tunajua pekee la madini ya vito ambayo linachimbwa hapa nchini Tanzania, la Tanzanite. Ukileka hapa Tanzanite mtu atajua tu, hahitaji hata kuuliza. Kwa hiyo tafuteni pia namna ya kuifanya hapa jengo letu ili liwe na utambulisho wake wa kipekee. Lakini vinginevyo naendelea kuwashukuru na kuwapongeza. Mimi nitaendelea kuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba huo muda ambao tumeusema tunaufikia. Otherwise hongereni kwa kazi, nimeridhika na nimefurahi kuona kwamba mmepiga hatua kubwa sana tofauti na pale ambapo tumeachia mwanzo. Lakini naamini kwamba tutakamilisha ndani ya wakati. Niwatakieni kazi njema, asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, karibu sana kwenye mradi wako. Kama ulivyojionea, kazi zinaendelea, na kwa niaba ya mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania, sisi tunaosimamia tuna imani kubwa na mkandarasi, pamoja na kwamba kuna baadhi ya vifaa vya ujenzi bado havijafika eneo la mradi, lakini kulingana na ratiba ya kuwasili kwa vifaa hivyo tunaamini ndani ya miezi miwili vikishafika, kwa sababu vifaa ambavyo havijafika hapa, mfano wa vioo, vioo ndio critical path ya mradi huu, kwa sababu vifaa vingi kama kioo kilikuwa kimeshawekwa, ina maana kwamba lazima angeendelea na utekelezaji wake. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu kama washauri elekezi, on daily basis tunaendelea kumshauri mkandarasi ahakikishe kwamba ratiba aliyoitoa ya kuwasili kwa vioo iwe ndio hiyo hiyo, ili angalau jengo hili likamilike na hatimaye wizara iweze kuhamia. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tu kwamba ubora wa jengo uko 100%. Sisi kwa weledi wetu tutaendelea kusimamia na mwisho wa siku wizara iweze kupata jengo lenye ubora kama ambavyo ilikuwa inatazamiwa.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu na management, tunashukuru kwa Wizara ya Madini kwa kutuamini kutupa hili jengo, na kama walivyotembelea kwa hiyo 84%, tunaamini maelekezo waliotupatia tutayatekeleza kuweza kukamilisha mradi kwa wakati. Kama tulivyoongea hapo awali, tunaamini kila mmoja ukitimiza majukumu yake mkataba, tunaamini tutakamilisha jengo kwa wakati. Kwa hiyo kama nilivyoongea kwamba issue ya malipo na vitu vingine tulivyoongea Ikiweza kuwekwa katika mazingira ya uharaka, tutaweza nasi kukamilisha kwa wakati. Tunashukuru sana na tunashukuru kwa kututembelea. Tunaamini kwamba tutaendelea kuongeza spidi ya watu na kuhakikisha jengo linakamilika kwa wakati, maana karibu asilimia zaidi ya 90 ya vifaa tayari viko katika eneo la mradi.